Ndugu zangu katika imani, bimadha nastaqbilu Ramadhan, kwa lipi ambalo linatakiwa tulifanye lijulishe kwamba sasa tunamkaribisha mwezi wa Ramadhani? Ni yepi ambayo inatakiwa mja ayafanye? Kwa kuyafanya hayo inaashiria na inaonekana kwamba sasa Ramadhani ina load, iko karibu mno. Masahaba ridwanullahi alaihim waliotutangulia kuifahamu hii dini ya Kiislamu, ambao ndo tunawaita salafuna salih, as-sahaba wattabi'un wa atba'uhum, wote hawa walielewa kwamba Ramadhani ni mgeni mtukufu sana, na walifanya maandalizi miezi 6 before ya Ramadhani kuingia, na walifanya tathmini ya miezi 6 after Ramadhani kuondoka. Kwa hiyo mwaka mzima walikuwa wanatafakari, mgeni huyu kaondoka, miezi 6 imepita, wanatafakari, je, ameondoka akiwa amebeba yale mazito yetu? Na miezi 6 ijayo wanatafakari, je, mgeni huyu atakuja sie tukiwa hai? Sisi ummati huu na zama tulizonazo, kwa uchache wa amali tulizonazo na wingi wa shughuli tulizonazo, tumekuwa bize sana kiasi ambacho hatukumbuki kama Ramadhani zimebaki siku chache sana. Sasa tunakumbushana ndani ya membari hizi ili kila mmoja aqluhu wa ruhuhu wa qalbuhu, akili yake ielewe kwamba sasa Ramadhani iko jirani mno, lakini roho yake ielewe kwamba Ramadhani iko jirani mno, lakini moyo wake pia uelewe hivyo. Tunazungumza hivyo kumwandaa mwanadamu mentally, spiritually and physically, vyote hivyo vinaendana kwa wakati mmoja. Ukimwandaa akili peke yake, mwili haujaandaliwa, atakwama na hatomkaribisha mgeni huyu vizuri.